Akipata matokeo ya 2-2 dhidi ya mtani wake Young Africans. Niko na Simba Ulaya, pasi milioni, Simba Nyatiwi.
Kama kawaida.
Bwana vipi bwana, matokeo haya mmepata mbili mapema, wakaja wakachomoa baadaye. Mmepokeaje matokeo haya ya sare?
Hawa leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Chumvi ya mawe kama unavyoona, niliongea kwamba tulivyokuwa Zanzibar, samaki tunamla pande mbili. Tunamla Zanzibar, tukachukua ndoo, tukaja Tanzania bara, Meja Isamuhyo. Kipindi cha kwanza tumepiga goli clear, goli mbili. Mtani akapata la kwanza ile ikawa 2-1 mpaka kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mtani akachomoa, game imeisha 2-2. Kwa kifupi ndio football jinsi ilivyo. Sikulizika na matokeo, lakini ndio football jinsi ilivyo.
Ilivyo.
Na hii nimekiona kiko, yani mtani alikuwa kila akiniona alikuwa anajua lazima ananifunga. Kila akiniona alikuwa anajua ananifunga.
Alikuwa anakuchukulia poa.
Ehe, lakini sasa hivi mtani kama mtani, tumecheza mechi mbili za ligi. Ya kwanza sare, clear goli, mwamuzi ikaonekana yameisha.
Sare.
Leo tena sare. Mtani sasa hivi kashanielewa kwamba Simba ni timu aina gani. Amini usiamini, mtani leo akuingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo hapa uwanjani, kalala nyumba ya jirani, wamelala nyumba ya jirani.
Nyumba ya jirani ile.
Hii hapo nyumba nyeupe. Kwa mara ya kwanza namuona mtani leo anashangilia sare kama Dodoma Jiji anapocheza na Simba Sports.
Sasa yeye kwa sababu kaeka
Eh?
Unatanguliwa mbili unakuja kurudisha mbili, sio mchezo.
Timu yote ndogo ikicheza na timu kubwa ikipata sare lazima ishangilie. Bro, unacheza na timu kama una River Sage, una Clatous Chama, una kina Luemba, ukipata sare lazima ushangilie.
Kwenda kwenye ubingwa ndo faida kwao hiyo alama moja walioipata.
Mbio za ubingwa mimi nishamalizana na TRA wakina Chobwedo. Wao na TRA bado. Wao na Azam bado.
Kwa kesi umewachia wengine sasa wewe imekushinda.
Kwa timu yao unavyoiona, kama itakuwa inaingia vyumbani kama kawaida bila kwenda nyumba ya pili, huwezi jua nyumba ya pili wamefuata nini.
Nyumbani kuna nini?
Bro, hata Europe unajua watatushangaa kwanza wakiona hili. Europe wenyewe watatushangaa. Yaani timu inatoka nyumba jirani inakuja kucheza mechi kwenye, yani haijawahi kutokea. Unajua wameandika historia tangu tumepata uhuru kwa mara ya kwanza.
Kwa wananchi wameweka rekodi.
Kwa mara ya kwanza unatoka nyumba jirani uvuke barabara. Unajua wamevuka barabara.
Ndio.
Kuna yule mchezaji mmoja kakoswa pale na bodaboda unajua. Kakoswa pale na bodaboda.
Nani huyo?
Yule nani bodaboda amempigia honi pale avuke ndio aje uwanjani.
Wataka
Timu kubwa kama ile imefikia hatua ile inaenda nyumba ya pili.
Lakini inaonekana mpango umewalipa.
Eh?
Mpango umewalipa huo.
Ulipe kwa sare sare maua. Asijua kuchagua kabila yake destination.
Bwana, kiwango cha Clatous Chota Chama. Zamani walikuwa kuna kauli ile bwana Chama ng'ati, lakini leo amefunga pamoja na kuassist. Unasemaje?
Hilo goli alilofunga Chama kwanza umeliona?
Niambie. Nilienda chooni.
Wanasema anakunywa maji ya blue. Bro, mimi kwanza niwashukuru wachezaji wangu. Niwashukuru wachezaji wangu pamoja na technical bench. Tulitoka Zanzibar, wachezaji wametumia nguvu kubwa sana kama uliangalia ile game ya finali dakika 120. Umeelewa chumvi ya mawe? Tumekuja kucheza mechi hii, wachezaji nao wamepambana. Tumepata matokeo mazuri tu. Mistake za mpira ndivyo zilivyo. Beki zilikosa umakini, watano wakaambulia sare, ndio ambayo hii wanashangilia mpaka sasa hivi. Hawaamini kama kweli wamechomoa kwa Simba tuliokuwa nayo hii. Simba hii saa dede ukipata sare lazima ushangilie. Aiza Dodoma Jiji, su TRA, yani ukipata sare kwa Simba hii lazima ushangilie. Kipindi kile tuna timu tu ya kawaida alikuwa akipata sare washangilie namna hii. Kwa macho yangu namuona kabisa.
Kwa hiyo dabi imerudi.